Have been pounding the country, leading to flash floods, have left in their wake death, injuries, destruction, and thousands of people displaced from their homes. 29 people have lost their lives, 6 of them from Wajir, one of the counties worst hit by floods. And the situation is not getting any better. A move by the government to deliver relief food to those affected by floods in Wajir is proving futile. Along the Kutulo Road linking Wajir and Mandera counties, dozens of trucks have been stuck here after the bridge linking the two counties was swept away by floods.
Barabara hii mimi naendesha gari 1981 mpaka wa leo maka 40. Hata ilino tumenyeshiwa sisi hapa hajawahi kuona shida kama hiyo.
Some of the trucks are carrying relief food to families displaced by floods.
Hapa nalala siku 21, ikuwa gari 153. Ikuwa kila gari kidogo iko watu ndani, iko wawili, wengine watatu. Madereva hapa tumeumia, viazi, cabbage, nyanya, avocado yote tumemaga hapa na sarika. Na hata watu kitu zaidi no maliza umbo na maliza.
Tungependa majeshi wakuje na ile vifaa yao ya bridge, ile temporary bridge iwekwe hapa, magari kwanza zipite. Baada ya kupita watu ya National Highway. Unajua hii barabara ni A class, hapana ya county, ni ya national government. Hii ni A class. Na wako na vifaa, wako na pesa, wako na kila kitu. Kwa hivyo kazi ingine, maendeleo ingine yote isimame, barabara ipitike.
Devolution CS Eugene Wamalwa toured the affected areas.
Leo tumejionea ni kwa nini gari hizi zimekwama hapa. Na nikitoka hapa nataka niwahakikishie ya kwamba tukishikana na gavana wa Wajir na gavana wa Mandera, wabunge wetu, viongozi wote, tunaenda kuchukua hatua za dharura kuhakikisha ya kwamba tunasaidia wale ambao wameathirika.
According to the Wajir County Flood Assessment Report, 8,500 families have been displaced and over 5,000 livestock lost in flood waters. 25 counties, among them Wajir, Mandera, Marsabit, Turkana, Lamu, Kwale, Samburu, Tana River, Makueni, Migori, West Pokot and Trans Nzoia have been affected by floods. Rita Tinina, KTN News.